Warahmatullahi wabarakatuh. Shikamoo mama, shikamoo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mamangu, nimekuja mbele yako. Mimi kwa majina naitwa Mwanaisha Isaac Msekiwa. Mama nikitokea Bukoba, ni mkazi wa Bukoba. Mimi ni mama yake na Jennifer Jovin Bilikuija almaarufu Niffer. Mama, nimekuja mbele yako kuomba msamaha kwa ajili ya makosa aliyotenda binti yangu. Binafsi mwenyewe sikuyapenda mama, ndio maana nimekuja mbele yako kumwombea msamaha, lakini pia najiombea na mimi na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima nije kuomba mama. Mwanangu ni tegemezi katika familia yetu mama, hatuna wa kumtegemea zaidi ya Niffer mamangu. Niffer ni mtoto mzuri tu, wengi mnamjua Watanzania. Naomba mniombe msamaha kwa binti yangu. Sijui imekuwaje ametetereka na rifi mwanangu. Mwanangu anakupenda sana. Mwaka jana tu ameanzisha challenge ya Samia Suluhu Suti na ikawa imekubalika sana. Hiyo yote ni kuonekana ni jinsi gani anavyokupenda na kukuwa respect kama Mheshimiwa Rais wetu mamangu. Namtegemea mwanangu mama. Tunamtegemea, wadogo zake wanasoma. Mimi sina kazi, sina kupoa hela popote. Mimi ni mgonjwa naumwa mamangu. Tegemezi langu ni mwanangu. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba mniombe msamaha wa binti yangu. Niombe msamaha kwa Mheshimiwa Rais, ndugu zangu. Amekosea, anatambua makosa yake, naomba mnisamehe. Naomba mniombe msamaha na mimi pamoja na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima mama, tunaomba huruma yako mama. Sina popote pa kwenda, sina msaada zaidi yako wewe mama. Tunakutegemea wewe tu, hamna yoyote wa kututegemea sisi, wa kumtegemea zaidi yako mama. Hatuna pa kutoa msaada Mama Samia, naomba utusaidie mama. Naomba msamehe Niffer, amekosea, anatambua makosa yake, naomba utusamehe. Naomba utusamehe mama. Naomba.
Kesi ya Niffer kumbe ni ngumu. Nyuma ya pazia kuna magazeti ambayo yanasema kwamba kuna magrupu alikuwa anahamasisha hayo mambo. Kwa hiyo na Watanzania kama mnavyomjua msanii huyu ana maadui wengi. Kwa hiyo watu walikuwa wakikushanya yale marupurupu na yale mambo ambayo alikuwa akishare na wenzake kwenye magrupu, wakaenda kumkaanga kama bisi. Waswahili wanasema mwenzako akinyolewa tia maji nywele zako, huenda kesho likaja kwako. Kwa upande wangu mimi magurupu niko nayo na ninajua nafuatiliwa, na uzuri zaidi siasa mimi sifahamu, na mbaya zaidi katika familia yangu mpaka mbwa wa kwenye geti letu sisi ni CCM. Tena mbwa wetu ni CCM mpaka imewakolea ndani ya mioyo yao, mpaka ubwekaji wao kwenye mageti huwa ukija nyumbani wanabweka kama ifuatavyo: si si am, si si am. Hivyo ndio mbwa wa nyumbani wanapobweka. Ndugu zangu, siwezi kuiongelea siasa kwa sababu mimi nakotoka ni jungu kuu lisilokosa ukoko. Tunaendelea na habari za kimataifa. Sekeseke la deportation nchini Marekani. Listi ambayo itakuwa inakwenda kufanyiwa huu msako mkali ni steti ambazo zilimkataa Donald Trump, hazikumpigia kura na zikampigia Kamala. Steti ya Seattle. Watanzania ambao mnaishi jiji la Seattle, ujumbe wenu ni huu hapa. Ikiwa una social security na huna vibali vya kuishi Marekani, lakini uliwahi kubahatika ukawa una social, ukaitafutia ID ukawa unaifanyia kazi na unalipa tax, ndugu yangu, ukitiwa mkononi umekwenda na maji. Special order imetoka na wanasakwa kweli kweli watu ambao wana social lakini hawana sheria ya kuishi hapa, walibahatika kuzipata social, na inasemekana jiji la Seattle linaongoza kwa social security pamoja na ID, na watu hawana vibali vya kuishi Marekani. Mtakuja huko kukamatwa kama kumbi kumbi. Moto unaanza mwezi ujao. Steti zote ambazo zilikataa kumpigia kura Trump Zitakwenda kwenye heka heka kubwa sana, mpaka kusachiwa ndani ya mafriji mpaka kwenye vioo. Ni bonge moja la balaa ambalo Trump ana revenge. Washington DC haimo katika listi ya msako mkali wa ICE. Naomba nitoe taarifa yangu hapa. Endapo ikitokea na nyinyi mtawekwa katika orodha ya deportation, lakini katika orodha ya kisasi cha deportation haimo Washington DC. Kwa hiyo Watanzania mnaoishi Washington DC, ni nyinyi mtakavyotembea na akili zenu, mtakavyokuwa mnazurura barabarani. Kwa sisi ambao tuko katika jiji la New York, ni jiji ambalo lilimkataa vibaya Donald Trump. Kwa hiyo sisi tutakuwa tuna heka heka za kufa na kufa na kufa na kufa. Patachimbika ndugu yangu hapa New York. Sisi ndo watu hawampendi kwa sababu New York ni state ambayo inaitwa Apple, kama zile simu unazotumia. Apple ina maana kwamba ni state ambayo ina dunia nzima iko hapa. Kwa hiyo kuna mataifa mengi sana hapa na mengi sana yanaishi hayana hivyo vibali. State ambazo zitakwenda katika msako huu. State ya kwanza itakuwa ni New York City, Boston, Massachusetts. Seattle ndo itakwenda kwenye msako mpaka kwenye vibiriti. Maana hawa wana history ya kutumia social na ID, hawana vibali vya kuishi Marekani. Kwa habari zilivyo katika system, na benefit zote zitakwenda kukatwa ikiwemo BT card. Na state ya Kansas, Minnesota, sehemu zote zilizomkataa Donald Trump zikampigia Kamala kura, sote tutakuwa katika wakati mgumu wa hichi kipindi cha miaka 4 atakachokuwa na tawala Donald Trump. Asanteni sana kwa kuangalia taarifa za habari ya kimataifa pamoja na za kitaifa. Msinikose, niko hapa 24 hours kwa ajili ya kuwapa burudani kwa habari za kutisha, za kustaajabisha, sanaa, michezo pamoja na siasa. Msitukose. Ukiwa siasa huijui, basi achana nayo. Ukiwa unaijua, ndugu yangu, ingia mzigoni, wewe ndio.